Tumsifu Yesu Kristo. Basi karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Mahubiri haya Dominika ya 26 ya mwaka A. Tuanze na somo la Injili. Muda wetu ukituruhusu tutaona na somo la kwanza, pengine na somo la pili kidogo, tutaona Mungu atakavyotujalia. Somo la pili limetoka katika Injili hii ya Mathayo sura ya 21 aya ya 28 mpaka 32. Lakini ili kulielewa vizuri, nikukaribishe tuanze kwa kuona mazingira yaliyosababisha mpaka Yesu akasema maneno haya au akatoa mfano huu. Kilichotokea kilikuwa ni hiki. Wiki ya mwisho ya maisha ya Yesu hapa duniani alianza kwa kuingia Yerusalemu kwa shangwe, ambayo huwa tunaiadhimisha kama Jumapili ya Matawi au lile juma tunaliita wiki kuu. Yesu alipoingia pale Yerusalemu kwa shangwe akapokelewa, watu wanaimba mfalme wa Daudi, Hosana na kadhalika. Aliingia pale Yerusalemu. Kati ya mambo aliyoyafanya, aliingia hekaluni, mnakumbuka, akawakuta kuna wafanyabiashara wa wanyama, ndege, wengine wanafanya biashara ya kuvunja fedha au kubadilisha fedha, kwa sababu walikuwepo mahujaji kutoka sehemu mbalimbali wangelihitaji pesa ya pale Yerusalemu. Basi Yesu kitu hicho kilimkasirisha, na alichoamua kukifanya ni kuwatoa nje wote, akatafuta kama fimbo hivi akawatoa nje kwa hasira. Sasa hawa wakuu wa makuhani na wazee walikuwa wanamwangalia kwa hasira, na baadaye wakamuuliza swali, hivi wewe unafanya haya unayoyafanya haya kwa mamlaka gani? Una uwezo gani? Kwa sababu hawakuwahi kuona mtu ambaye aliweza kufanya mambo kama haya, na ukizingatia kwamba wao ndio walikuwa viongozi wa kidini, kwa nini wapate mtu wa kuwa challenge, wa kuwapa changamoto namna hiyo kwamba wanayoyafanya si sahihi kwenye hekalu lao? Sasa Yesu na yeye, ukisoma kuanzia sasa hiyo sura ya 10 ya 21 na kuendelea kabla ya injili hii, Yesu na mwenyewe akasema, nawauliza na mimi swali, mnikinipa jibu lake na mimi nawajibu kwa nini nayafanya haya. Akawauliza, ubatizo aliyoutoa Yohana ulikuwa unatoka wapi? Sasa majibu yake yalikuwa ni mawili, aidha ulikuwa unatoka kwa Mungu au ulikuwa unatoka kwa wanadamu labda. Wakatafakari wakasema hivi, tukimjibu huyu Yesu kwamba ule ubatizo ulikuwa unatoka kwa Mungu, Yesu anaweza akatuuliza swali la pili kwamba kama ulikuwa ubatizo unatoka kwa Mungu, kwa nini nyinyi hamkukubali na kubatizwa? Kwa sababu Yohana alipokuwa anahubiri ubatizo ule wa toba, akimwandalia Yesu njia, Mafarisayo hawakuwa makuhani na wazee hawakumkubali Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo wakaona tukimpa jibu hilo atasema kwa nini hamkumfuata Yohana Mbatizaji na kupata ubatizo wa toba? Lakini wakafikiri tena, tukimwambia kwamba ubatizo ulitoka kwa wanadamu, watu watatuchukia na wanaweza wakatupiga kwa mawe, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaona Yohana anachokifanya ni kitu cha kimungu. Kwa hiyo wakaamua kumjibu hivi Yesu kwamba hatujui huo ubatizo ulikuwa unatoka wapi. Sasa Yesu kusudi kuwatafakarisha, Yesu kuwafanya waelewe msimamo wao kwamba si msimamo mzuri, ndipo akatoa mfano huu. Mfano mwingine atakaoutoa tutausoma Jumapili ijayo kuanzia mstari wa 33 mpaka 43 wa hiyo Injili ya Mathayo sura ya 21. Haya, ndio Yesu akasema kwamba kulikuwa na bwana mmoja alikuwa na watoto wangapi? Wawili. Akamwendea wa kwanza. Yule bwana alikuwa na shamba la mizabibu, akasema, mwanangu, nenda ukafanye kazi katika shamba langu la mizabibu. Yule mtoto wake wa kwanza alikubali kwenda? Walisemaje? Alitoa majibu gani? Akasema nakwenda, lakini hakufanya nini? Hakwenda. Na wale watu wa misa ya kwanza nimewaambia haya na ninyi niwaambie.
Ukiwa kwa mfano na mume wako ana tabia kama ya huyu kijana, ujue hali ya familia itakuwa ngumu sana. Mfano mume wako anakuambia, aise, sasa nadhani Krismasi nyote watoto wangu nitawanunulia nguo, halafu hazinunui. Au mke wangu, kesho nitakuachia labda pesa fulani ufanye moja mbili tatu, halafu afanye hivyo. Au anasema nadhani tutakuwa wote msimu huu mzima tutafanya shughuli zote, au anakuahidi mambo fulani halafu afanye. Unaweza ukajisikia vizuri. Sasa awe ni mke wako sasa na mwenyewe anakufanyia hayo. Sasa kwa wale wenye wanawake ni hatari sana. Sasa leo tutapika chakula kizuri, Jumapili na pilau tutakula. Unarudi nyumbani unakuta bila bila, hakuna chochote. Sio utajisikiaje? Au angelikuwa ni mtoto wako anasema, mama mimi naenda kanisani. Unamwandaa na kumwandaa, lakini hapa kanisani haja, naenda kucheza kamari. Sio utamwelewaje? Sasa huyo ndiye mwana wa kwanza. Anasema naenda lakini haendi. Lakini mwana wa pili yeye alijibuje? Alisema sitaki. Alitoa kabisa kuwa wazi kwamba mi baba shambani siendi. Ila baadaye akajitafakari akaenda. Mimi huyu namsifu kwa kiasi fulani kikubwa tu. Ila mwanzoni kuniambia jibu la sitaki, na mimi ni baba yake kweli na shamba ile na yeye mizabibu ile atakuja kupata faida. Ni kama unamwambia mtoto nenda, labda ni msimu wa kilimo, twende tukapalilie mahindi shamba letu au shughuli yoyote, au na biashara unafanya, njoo unisaidie. Anasema mama sitaki au baba sitaki. Nadhani kama wale wenye hasira za karibu karibu unaweza ukamzaba kofi huyo mtoto fasta fasta. Ila baadaye huyu faida nyingine nzuri alijitafakari akafanya nini? Akaenda. Sasa Yesu alitoa mfano huo, maana yake nini? Yule baba mwenye shamba ni Mwenyezi Mungu. Ile shamba la mizabibu ni taifa la Israeli au ulimwengu kwa ujumla. Yule mtoto wa kwanza aliyesema naenda lakini hakwenda ni hawa wazee na wakuu wa makuhani, hata wale mafarisayo wote wakiunganishwa kwa pamoja, kwa sababu wao tangu enzi za Ibrahimu walikuwa wanadai wenyewe wameteuliwa na Mwenyezi Mungu, walikuwa ndio viongozi wa kidini, lakini walikuwa hawatendi sawasawa kama Mungu anavyotaka watende, walikuwa wafanyi hivyo. Kwa hiyo ndio maana Yesu anawaambia hata Yohana alipokuja hamkutaka kutubu na kupata ubatizo wa toba. Wale viongozi wa kidini walikataa. Kwa hiyo hao walikataa. Ila mwanzoni walionekana wanamtii Mwenyezi Mungu na kila kitu, ila ilikuwa kinyume. Na ndiyo maana hata kwenye Injili hii ya Mathayo Yesu anasema kwamba hawa viongozi hawa msiwafuate kwa mfano wa maisha yao. Ndiyo maana pengine hii Injili tunayoongelea hii, pengine na sisi sasa viongozi wa kidini natugusa. Unakuwa kiongozi wa kidini lakini hufuati yale maongozi ya Mwenyezi Mungu. Kama ni hivyo, nadhani Mwenyezi Mungu atatupa adhabu kali na sisi. Sasa yule mwana wa pili Yesu amewalinganisha kwenye mfano na makahaba pamoja na watoza ushuru. Watoza ushuru walikuwa wanatoza kodi kwa sababu ya kuwapatia viongozi wa Kirumi kodi hiyo, na nyingine walikuwa wanaweka mfukoni. Watu walikuwa wanawachukia na walikuwa wanasema hata mbinguni hawataenda. Lakini huyu mwana wa pili aliyesema staki, baadaye akakubali, Yesu pia anamlinganisha na makahaba. Enzi za Yesu na kabla ya Yesu kulikuwa na makahaba wengi. Au makahaba walikuwa wanajiuza miili yao kwa chakula na kupata chochote. Sasa watu walikuwa wanawachukia kwenye shughuli za kidini, kama kwenye mahekalu hivyo, walikuwa wanawafukuza kwanza, walikuwa waingii hata kwenye ibada, na walikuwa wanawaambia kwamba hata mbinguni hamtaenda. Lakini baadhi yao, Yohana alipokuja na anahubiri ubatizo wa toba, walimfuata Yohana wakafanya toba wakarudi. Na Yesu alipokuja alikuwa anakula na nani? Na makahaba hao na watoza ushuru, na wengi walimrudia Mwenyezi Mungu wakatubu. Ila mwanzoni Walikuwa mambo ya kimungu hawayafuati. Ila Yohana alipokuja na Yesu alipokuja wakayabadili maisha yao. Sasa tafsiri yake ni nini? Yesu alitoa mfano huo akiwalenga wale wazee na wakuu wa makuhani. Lakini leo Yesu anakulenga wewe na Yesu ananilenga mimi. Sasa kila mmoja kwa nafsi yake katika moyo wake ajiulize sasa, kila mmoja. Wewe unadhani unaweza ukajilinganisha na mtoto yupi? Wa kwanza aliyekuwa anasema kwamba mimi namfuata Mwenyezi Mungu nitaenda shambani, lakini hakwenda, au wa pili aliyesema mimi shambani siendi kama wale watoza ushuru na makahaba, lakini baadaye akatubu. Wewe unadhani uko karibu na nani? Sasa usianze kumfikiria mwenzako sasa. Maana kuna watu wengine huwa tukitoaga mifano kama hii ya maswali ya kutafakarisha, anaanza kumfikiria mwenzako, yule kwa kweli ni sawa na yule kahaba au na yule mtoza ushuru. Ni wewe mwenyewe. Unajua kuna dhambi nyingine tunatenda na zingine zinakuwa ni za wazi kabisa, na pengine tunawakwaza hata watu wengine. Sasa sisi tunajilinganisha na nani? Sasa hapa mwaka jana nilikuwa na ubatizo kama sio mwaka huu. Nilikuwa nawauliza ubatizo, unajua siku hizi tunawapa mafundisho kwanza, huo una ndoa, huna ndoa, lakini una mtoto, tukaongea na wewe, basi tunawapa ubatizo wale wazazi, halafu tunawabatiza wale watoto. Nishawapa mfano huu nadhani hapa. Wakiwa hapa niliwauliza hivi kwenye mahubiri kama haya, ninyi wazazi ambao kwa mfano hamjafunga ndoa, ninyi wazazi ambao hata pengine umefunga ndoa upokei masakramenti, nitakapokuwa nauliza swali hili kurudia ahadi za ubatizo kwamba je, mwamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote, mtanijibuje? Nipe majibu, mtajibuje? Lakini maneno yako ni kinyume na maisha yako. Hapo sijui unajidanganya mwenyewe au Mwenyezi Mungu. Na sijui siku hiyo nikiuliza hivyo, sijui utakaa kimya. Na ninyi wenyewe huwa mnakuja, unakuta mtu amekuja hivi ofisi ya parokia, amemkamata mtoto hivi, baba paroko, naomba huyu mtoto mpatie ubatizo, mimi maisha yangu sipokei masakramenti na nini, lakini mimi uniachia hiyo tu ni mzigo wangu. Hiki kiumbe cha Mwenyezi Mungu, kiumbe hiki. Alafu anakuonyesha kale katoto kanatabasamu kusudi ukapatie ubatizo haraka haraka. Hii ni hatari sana, si ndivyo huwa mnafanya baadhi yenu? Lakini sasa utajibuje mimi nikukuuliza swali hilo, wamkataa shetani na mambo yake yote? Na hii inatugusa mimi na wewe katika maisha yetu tulipobatizwa, hata kama tulibatizwa watoto, lakini sasa hivi si ni watu wazima, sawa? Kama tunaenda kinyume na maagano ya ubatizo, maana yake hatuna tofauti na yule mtoto wa kwanza aliyesema baba naenda shambani, lakini hakwenda. Hatuna tofauti na wazee na wakuu wa makuhani waliosema kwamba sisi basi tunampokea ni watu wafuasi wa Musa tangu Ibrahimu ni baba yetu, lakini hawatendi kadri ya matendo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pale wewe na mimi unapoona tunaenda kinyume na maongozi ya Mwenyezi Mungu, Yesu leo anatuambia kwamba ni sawa tu sawa na mtoto yule wa kwanza kabisa kabisa. Kwa hiyo tuwe makini katika hili. Na sisi viongozi tena wa dini tuwe makini sana. Ndio maana huwa anasema kwamba kama sisi mapadre, sijui watawa wamekaa mbele hapa, mimi niko hapa nawahubiria kana kwamba mimi ni mtakatifu. Wanakwaya leo ndio wamevaa sare, sijui sababu ya Mtakatifu Teresia mtoto Yesu, ni sherehe yao, na hii ni kwaya, na wamekaa hapa mbele. Tutapigwa fimbo sana katika maisha yanayokuja, nyingi sana. Mimi nilikuwa naimba kwaya Mtakatifu Teresia, lakini maisha yako yalikuwaje? Chini, mboko nyingi sana. Nilikuwa paroko wa Saint Teresa, nilikuwa nawahubiria watu, lakini ulikuwa unayafuata yale chini, mboko nyingi sana.
Kwa hiyo tujiandae na tuwe makini. Yesu leo anatulenga sana. Kulikuwa na misemo siku zilizopita, si bado upo. Wale watu walikuwa wanafuta nasema kwamba mimi ni chawa wa baba paroko mfano, au ni chawa sijui wa mwenyekiti wa jumuiya, au ni chawa sijui wa nani. Nilikuwa najiuliza watu hao ni wakuwa makini nao. Mtu anaweza kuwa anajitangaza ni chawa wako, lakini anataka apate labda kitu fulani kutoka kwako. Ah, baba paroko leo umehubiri vizuri sana, tumeguswa wote kanisani. Wewe ukimuuliza nimehubiri nini? Ah, kwa kweli tumeguswa sana. Yaani iache tu wewe, achia hapo hapo. Sema nilichohubiri sasa, hakumbuki hata kukumbuka. Sasa unataka kunipaka mafuta kwenye mgongo wa chupa, sio? Kusudi sema yule mama Kalunde bana, kwa kweli wanasifia mahubiri yangu. Ngoja nimbatize na mtoto wake hata kama apokei masakramenti. Mlete kesho asubuhi na mapema tu mwagie maji. Au wale watu unakuta, Mheshimiwa Rais unafanya kazi nzuri na kadhalika. Hivi kweli wanamfuata rais anayoyasema kweli? Rais umeupiga mwingi kweli? Au tunamdanganya tuendelee kudhibiti nafasi zetu? Na kama ukiwa kama padre lazima uwe makini. Unaweza kuta siku ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kama hii, mpiga kinanda kama huyu anasema, baba paroko, tule tu kochi tu kwenu ni tubaya sana. Naomba nitoe seti ya kochi na mavazi ya misa kwa mapadre rangi zote. Yuko serious. Unaona di mzigo anauleta. Baada ya miezi miwili anakuja umbatize mtoto wa mjomba wake. Utamkatalia? Zile kochi baba paroko bado unazitunza vizuri eti kusudi ukumbuke kwamba ni yeye. Kwa hiyo maneno yetu yafanane na matendo. Mara mia tuendelee kutubu na tuendelee kutubu kabisa. Tuyabadilishe maisha yetu yawe mazuri, maisha ya toba. Lakini kazi ambayo tunapewa leo, mimi na wewe, hebu tusaidiane, tujipatie kazi. Twende tuwashauri wenzetu. Tuwashauri wenzetu, sio kwamba sisi ni watakatifu, hapana. Sisi tunapambana na maisha hapa duniani. Wala ambao ni walegevu tuwaombee, tuwashauri na wao watubu, wawe kama mtoto yule wa pili ambaye alisema staki, lakini baadaye wakaenda. Hata kama walikuwa wanasema staki, lakini na wenyewe wamrudie Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio iwe sala yetu ya kila mmoja, na hilo tulitekeleze. Somo la pili sitagusa kwa muda huu, labda niguse kidogo somo la kwanza. Ni kutoka kitabu cha Ezekieli. Wakati huo Waisraeli walikuwa utumwani, wamekaa utumwani Babiloni miaka 70. Wakaanza kulalamika kwamba Mwenyezi Mungu anatutesa kwa mateso ambayo hatukufanya sisi. Na ukisoma ile Ezekieli sura ya 18 mstari wa 2, wanasema baba zetu walikula zabibu chachu, sisi meno yakapata ganzi. Huwa kuna na maembe mengine ukiyala hayajaiva vizuri, nasikia ganzi imekupiga meno yote. Sasa anayekula kitu kichachu si meno yake ndio anapata ganzi, si ndio? Kwa kusema hivyo wanasema kwamba mababu zetu wanatenda dhambi, sisi unatupeleka utumwani. Mungu ndiye anawaambia hapana, njia zenu ndizo sio za haki, mnavyofikiri ni vibaya. Mtu anaadhibiwa kwa kosa lake mwenyewe, sio la mjomba wake amelifanya au mama mkwe wake, hapana. Wewe mwenyewe tutajibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kumbebesha mtu msalaba. Kwa Mungu anasema kila mtu kama ni mbaya akatubu anapokelewa na Mwenyezi Mungu. Kama alikuwa ni mtu mwema akarudia ubaya anapewa adhabu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna vya kusingizia kwamba niko hivi kwa sababu babu yangu alifanya hivi na hivi, au napata adhabu hii Mungu amenipa kwa sababu ya babu yangu. Na kuna watu vile vile wanaamini sana hili kwamba lazima kukata mzizi wa ukoo, pengine sijui baba yangu alikuwa hivi, lazima kuombea kukata mzizi. Mimi angalau huwa siamini. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo tuwe makini katika hilo.
Tuwajibike kwa dhambi zetu wenyewe, tuwajibike kwa matendo yetu yaliyo mazuri. Kuna mfano niliotoa kwenye mahubiri yangu kwenye mtandao, mnaomfuatilia mmeshauona na umeusema msa ya kwanza hapa, ile picha ya ndege ambayo ilionekana kuna kiota kina vifaranga kama vinne vya ndege vilishakufa zamani, alafu mtu vimeachama hivi, alafu mtu mmoja akaandika pale chini anasema hivi, huyu ndege aliwaacha watoto wake kwenye kiota akaenda kutafuta chakula huko akauawa. Watoto wakasubiri mpaka wakafa wakakauka, ni mifupa tu. Alafu akaendelea kuandika kwamba unapotenda ubaya wowote ule, ujue humuumizi yule uliyemtendea ubaya tu, pengine hata na watu wengine. Ninachotaka kusema na kuongezea ni hivi: dhambi unayotenda unalipwa na Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe. Tumeimaliza hiyo. Lakini hapa ninachotaka kusema ni kwamba dhambi zilizo nyingi zinaathiri watu wengine, ila sio kusema kwamba ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtu anapoiba, unamwibia mtu simu, yule uliyemwibia anaathirika, lakini kuna watu wengine labda wataathirika. Au umemwibia pesa yake, kuna watu wengine wataathirika. Ndio maana hata huwa tunasema, ndio maana hata kwenye misiba, mfano naona mtu amekufa, watu wanalia. Si wanawaambia mimi, watu wanalia kwa sababu nyingi. Labda huyu alikuwa anamtegemea, anamlipia karo, anamtegemea kitu fulani, anaona haya nitayakosa. Ni wazi wengine tunasikitika kwa sababu tutamkosa huyu, sio mambo mengine. Kwa hiyo tuwe makini, dhambi tunazotenda tuziache, kwa sababu zinaumiza watu wengi. Mtu akifukuzwa kazi, mfano, kuna wategemezi wake wataathirika mnyororo mrefu sana. Kwa hiyo tumalize mahubiri yetu kusema kwamba tunaalikwa kufanya toba, kumrudia Mwenyezi Mungu, tuwajibike kwa mazuri tunayoyatenda, na tukitenda ubaya tujue ni ubaya wetu. Lakini vile vile tumalizie kwa kusema pia kwamba tufanye toba kama mtoto wa pili, tumrudie Mwenyezi Mungu hata katika maisha yetu hapa na pale. Tunasema hapana, hebu tuweke msimamo, tufanye toba na tumrudie Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.